Naomba viungo vitatu vibebe meseji hii. Nayaomba masikio yenu, nayaomba macho yenu, na naomba nini jamani? Moyo. Na vyombo viungo vitatu tusafiri navyo. Sema inshallah. Allah anatangaza, hebu viungo vitatu vithaminisha ya maneno. Mapenzi ya kwanza, yani wanaume tumedata kwa wanawake na wanawake nao wamedata kwetu, tumedatiana. Hivi nyinyi waulizeni ndugu zangu, kuna mapenzi zaidi ya kupenda mke? Kwa mwanamume lijali, huna tatizo, hauna short ya wiring kwenye mwili wako, wiring ipo vizuri. Hivi kuna mapenzi yanafunika kupenda mke? Mmoja aseme hamna mjengo. Thubutu. Na wanawake nao wamedata kwetu. Mapenzi ya pili ni kupenda watoto. Watoto kwenye moyo wamechukua nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu. Walqanatiri almuqan, fedha, uchumi. Hiyo mirundi ya dhahabu neno uchumi. Hayawezi kwenda maisha ya ndoa, malezi ya watoto bila nini? Bila hela. Lakini mapenzi namba 4 vikatajwa vyombo vya usafiri, ikatajwa, mwisho inasemaje? Kupenda kwenu kote huko, kupenda wanawake, watoto, sijui mali, vipando, mifugo, vyote ni anasa katika anasa za nini? Za kiulimwengu. Ila kufika kwenu salama kupitia hayo mapenzi hayo, kufika kwenu kwa salama kwa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi. Sasa swali linakuja, Mwenyezi Mungu, umetutangazia starehe namba 1 kwa mwanadamu ni nini jamani? Mapenzi. Mbona leo watu wengi wameshiba mikwenzi? Wanawake wanalia kwenye ndoa, wanaume tunalia. Wanaume tumetumia hela nyingi, mahari kubwa, unamseti mke aje kwenye ndoa, tena ulitarajia utapata raha. Je, zile raha tunazipata? Wanawake walikujia wachumba wengi, uliwakataa. Mwanamume aliyekujia alikuja kwa gea kubwa sana, laki laki ukazichezea sana, maneno mazuri, pesa nje nje, mpaka ukaanza kuota kabla ya kulala, namna hii hajanioa, je akinioa nitatesaje? Pole. Takbir. Kinachoendelea leo, watu wote wanalia, wanaume tunalia na wanawake wanalia. Mabwana, mnasemaje? Tukisimamishana hapa, mtu mmoja aseme ndoa yangu mimi haina chenga hata kidogo, anaweza kusema hata mmoja asona hili? Sasa kilichokuwepo leo, watu wengi ndoa, yani kila kukicha wanajikuta wanazidi kuwa kama sumaku na mbao, yani hata hisia. Yani leo kuna mtu unakaa na mkeo hataki kugusa hivi, unaona sogea huko, yani huko zero, huna issue kabisa. Kwa hivyo kila kukicha, naomba mpokee taarifa masikitiko, wanandoa wanazidi kuwa sumaku na mbao. Yani kwenye majumba imebakia miili, lakini hisia hamna. Mabwana, ili kuthibitisha hilo, ndoa nyingi kilichozifanya ziwepo kwenye majumba ni kwa sababu mmejenga. Mke alipokuja alikuja embe sindano, sasa hivi kishakuwa nini? Bolibo. Na ushampiga watoto 5, aende wapi? Anaona bora ang'ang'anie. Kina mama anatambua Dimoso, mpo wanawake, kuwepo kwenu kwenye ndoa ni kwa sababu ninyi walinzi, ni masecurity guard, mnalinda nyumba, lakini mapenzi yalishaishaga. Kwani kama kusoma hujui hata picha uoni? Kwa nini umfikishe mtoto wa watu hapo awe mlinzi wa nyumba? Ndio wewe uliyempa maneno matamu, ndio wewe ukampa mistari akakuelewa. Leo mkeo amekuwa mlinzi wa nyumba. Balaa hili sio kwa watu wa kawaida, hata baadhi ya nyumba za mashehe mapenzi hamna. Mnasemaje? Ni chane chane. Ndugu katika imani, mapenzi ni nini? Mapenzi ni jumla ya mambo ambayo mwenza anamfanyia mwenza mwenzake kumwamsha hisia, kumsisimua na kuzilea hisia. Uislamu unathamini sana mtaji wa moyo. Kwenye ndoa tulichofeli Waislamu, tumeunganisha miili, tumeusahau moyo. Moyo ndiyo injini. Hivi nyie injini ikinoki, bodi linaishu.
Hasa ndoa nyingi iko miili, mioyo haipo. Kwa hiyo kinachotufanya tuishi kwa sababu tumezaa. Unaogopa kumwacha mtoto wa watu kwa sababu unajua akienda mahakamani nyumba mtafanya nini? Mtagawana. Unaona bora umtese. Wanawake wangapi mnateseka kwenye majumba? Mmejikuta mmebadilishwa faili, mmekuwa walinzi wa nyumba. Mume anakufanyia visa na ala nje, anajua una ubavu wa kuondoka wewe. Leo wanawake kwenye ndoa mmekuwa kwenye tanuri, mmekuwa maabusu. Mbona Allah anasema mapenzi namba moja ni ndoa? Mbona leo imekuwa mapenzi namba moja?